Habari za asubuhi wanahabari. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo katika siku hii kubwa ya kihistoria. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Chief Executive Officer, my brother Sisao Konta from Aga Khan, with all the leaders of Aga Khan that are here today. Thank you very much for making this happen. Nichukue pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine pamoja na watendaji wote ambao wameambatana. Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii, especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya. Na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii, tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan.